Yes, bana, mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya CS Sfaxien kumalizika, mchezo ambao baada ya kutamatika vurugu kubwa zilizuka zilizopelekea uharibifu mkubwa wa miundombinu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hizi zilikuwa ni sura za mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi wa Simba Sports Club wakionyesha hisia kali ya furaha kubwa ya bao la mwishoni ambalo walilipata na kuvuna alama tatu muhimu ambalo sasa imefanya fikisha alama 6 kwenye kundi. Wachezaji wa Simba Sports Club walibubujikwa na furaha kubwa mithili ya burudani ya kutosha kutoka kwa timu, benchi la ufundi. Lakini sasa kwa kile ambacho kilitokea uwanjani baada ya kuvunjwa kwa viti, serikali ikatangaza wale wote ambao wamehusika na uharibifu huo waweze kukamatwa na kuweza kuchukuliwa sheria kama ambavyo zinaelekeza. Na tayari uwajibikaji huo umeshaanza na utendekaji umeshaanza kufanyiwa kazi. Sasa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally anasema kelele zote ambazo ulikuwa ukizisikia mitandaoni zikipigwa hasa na wapinzani wao ni kwamba shida kubwa ni kuona mafanikio ya Simba Sports Club huku wao wakizidi kupepea kwenye kundi, wao wakiwa bado wana alama ambayo hata haigawanyiki. Hayo ni maneno ambayo alitumia kupitia ukurasa wake wa Instagram afisa habari huyo akiwa nanga Young Africans na akituma ujumbe mzito kwamba kwa kile ambacho kimetokea uwanja wa Benjamin Mkapa ni wao kuachiwa wamalizane na serikali, kwa sababu wao hawakuwatuma mashabiki kwenda kufanya fujo wala hawakuwataka Waarabu waweze kufanya fujo. Waarabu na wao wakati wanaondoka Tanzania waliweka bayana kwamba watakachowafanyia Simba Sports Club kule Tunisia hawatakuja kusahau, kwa sababu wanakwenda kulipiza kisasi kwa kile ambacho walifanyiwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Mashaka makubwa ni kwamba viongozi wa Simba sidhani kama watasafiri na mashabiki kwenda kuisupport timu yao Tunisia, lakini je, wachezaji watakaosafiri na timu itakuwa vipi? Huenda Simba Sports Club wakaomba ulinzi mkali ama wakawa wageni kule Tunisia, wenyeji wao wasiwe CS Sfaxien, waweze kupokelewa hata na watu wengine, kukubali kabisa kutumia vitu vyao, kwa sababu Waarabu ni watu wenye roho mbaya kweli kweli, wanaweza wakafanyia kitu kibaya Simba Sports Club, iwe ni wakati wa mapokezi hata uwanjani, lakini usalama wao unapaswa kuwa na ulinzi mkali kweli kweli kutoka pale Tunisia.